Ni asubuhi nyingine tena na ibada imetamatika hapa Mafiga Galilaya Temple, mji kasoro bahari. Kama unavyoona leo tumekuwa na ibada nzuri kabisa ambao mtumishi wa Mungu ameweza kufundisha na kuhubiri kwa habari ya mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie kwako. Kwa namna yoyote ile, changamoto na vizuizi vyote vinavyoweza kuja kwenye maisha yako havitalizuia kusudi la Mungu na mapenzi yake kwako. Na mhubiri alikuwa na haya ya kusema katika ibada ya leo.
Sasa Yeremia 29 na ule mstari wa 11 umesema nayajua mawazo ninayowawazia. Kwa hiyo Mungu kuna mawazo anatuwazia. Ulipookolewa alikuwaza kwamba utakuwa mtu wa tofauti. Tulikuwa na maisha fulani tunayaishi, lakini baada ya ukombozi tu kuna maisha Mungu aliyatengeneza kwa ajili yako. Hata kabla ya wokovu Mungu alishaandaa nafasi yako. Kwa hiyo Mungu anasema anakuwazia amani. Mawazo yake ni juu yako wala sio mabaya. Mabaya sio sehemu yako, mtu wa Mungu. Kwa muamini mabaya sio sehemu yake. Ukiona yanakupata ni mapito tu ya kwenda kwenye utukufu, lakini lililoandikwa na Mungu lazima litimie. Na kuwapa tumaini kwamba unaweza ukawa kwenye wakati mgumu, lakini Mungu anasema lipo tumaini. Ipo njia ambayo Mungu atafanya. Haijalishi ni hatua gani umepita, lakini Mungu analo tumaini kwako. Sasa Mungu ana mpango na makusudi kwa kila mwamini, kwa kila aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Mungu analo tumaini kwake na anayo makusudi. Hajatuokoa ili tubaki vile vile. Ukiona unabaki vile vile, usogee mbele, jua kuna tatizo. Ukiona katika safari ya wokovu bado uko vile vile, jua lipo tatizo. Na hilo tatizo asubuhi ya leo tunaenda kuling'oa. Na Mungu amenituma mbele yako kwamba nikwambie kwamba Mungu anao mpango na makusudi ya kukuokoa. Tuliokolewa tufai, lakini Mungu anaenda kufanya tufae. Mapenzi yake ni mema na huleta mafanikio. Kwa mapenzi ya Mungu ni mema na pia huleta mafanikio na uzima wa milele. Kwa Mungu yapo mafanikio, kwa Mungu upo uzima wa milele. Hatuwezi kuwa walokole maskini. Mwambie mwenzako, hatuwezi kuwa walokole maskini. Huo walokole wa umaskini ulishakufa. Kwa sababu pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Vipawa na karama ni vya Bwana. Kwa hiyo wale wanaookoa anababadilisha na kuweka vipawa na karama mpya. Anafufua vilivyokufa kuwa vizima ili Mungu akatukuzwe. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubali kudharaulika. Kwa hiyo lazima Mungu anataka uzima na mafanikio yako kwako. Kwa mafanikio katika kazi unazozifanya, mafanikio katika watoto wako, mafanikio katika kila ambacho Mungu ameruhusu ukifanye, lazima wawepo. Uzima wa milele. Baada ya hapa duniani kuna uzima kule mbinguni wa nini? Wa milele. Kwa wale wanaotembea naye, wanaotembea ndani yake. Sasa hawa ni kwa wale wanaotembea ndani yake. Kikwazo kingi kwa sisi walokole, tunayumba. Vijana wanasema unayumba yumba. Yumba mzee, hapana. Ukisimama na Mungu kwa haki, Mungu anafanya. Kwa hiyo tujitahidi kusimama na Mungu ili Mungu akafanye. Sasa ipo mifano michache katika Biblia ambayo tutaiona, tuone waliotembea na Mungu na mapenzi yake yakatimia. Tunaona mifano mingi ya watu waliomtegemea Mungu na hatimaye mapenzi yake yakatimia katika maisha yao. Kwanza, zipo njia za kufanya mapenzi ya Mungu. Mwambie mwenzako kuna njia za kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu wetu ni wa utaratibu. Baraka za Mungu ni za utaratibu. Na maisha ya muamini ni ya utaratibu. Namba moja ni kuwa na imani na kutokata tamaa. Andika, kuwa na imani na kutokata tamaa, njia mojawapo ya mapenzi ya Mungu kutimia kwako. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hii tunaisoma Waebrania 11 na ule mstari wa 6. Mungu alimwamini nani? Mungu. Sasa mfano wa mtu ambaye Mungu alimwamini ni Ibrahimu. Mungu alimwamini Ibrahimu kuwa baba wa mataifa mengi. Tumesema kuwa na imani na kutokata tamaa. Tunaiona Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu alimwamini Ibrahimu. Ingawa alingoja kwa muda mrefu, lakini Mungu alitimiza ahadi yake kwa kumpa Isaka. Tusomee mtumishi wa Mungu Mwanzo 12:1 mpaka 3.
Imeandikwa hivi: Bwana akamwambia Abrahamu,
Yes. Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. Ndio. Aha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Aha. Yes. Amen. Amen.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amina. Amen. Amen. Kwa Mungu anaahidi kutoa baraka. Kwa Mungu wakati maneno haya anasema Ibrahimu hakuwa na mtoto, lakini alimwambia utakuwa baba wa mataifa. Kwa Mungu akikuamini yote yatatimia. Na anasema atakaye kubariki atakubariki, na anayekulaani atamlaani. Kwa tuendelee kumtegemea Mungu pasipo kuyumba. Mungu atafanya mambo makubwa. Ingawa alingoja kwa muda mrefu mpaka alipompata Isaka. Lakini sehemu ya pili ni kutii neno la Mungu. Katika kuyafanya mapenzi ya Mungu lazima tuwe na uwezo wa kutii. Kila kitu kinatokana na kutii. Kwenye Yakobo 1 mstari wa 22, naomba nisome kwa haraka. Bali iweni watendaji wa neno, wala sio wasikilizaji tu.
Ya, baada ya kumsikia mhubiri wetu tumekuwa na watu wengi ambao wamehudhuria ibada ya leo. Washirika wameweza kuzungumza yote waliojifunza katika ibada ya leo na wao walikuwa na haya ya kusema katika ibada ya leo. Oh yes, ya baada ya ibada kutamatika tumeweza kupata wasaa mzuri wa kuzungumza na baadhi ya washirika ambao wamekuwepo kwenye ibada ya asubuhi. Nipo na mshirika mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijambo.
Naona tabasamu mzuri na umependeza. Tungependa kufahamu majina yako, lakini pia tungependa tujue umejifunza nini katika ibada ya leo. Ni kitu gani ambacho wewe kama wewe umeweza kuondoka nacho kwa ibada ya leo ya asubuhi ya kwanza hii?
Okay, kwa majina yangu naitwa Teonila Kayombo. Namshukuru Mungu, Jumapili ya leo tumejifunza vitu vizuri. Cha kwanza tumejifunza katika kumtumikia Mungu lazima ukutane na baraka nyingi. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza, haupaswi kukata tamaa katika ile hali ambayo unavyomtumikia Mungu, usiwe mwepesi kukata tamaa. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwanza, halafu mambo yako yafuate.
Ya, haupaswi kukata tamaa unapokuwa kwenye harakati za kumtumikia Mungu, unamtanguliza Mungu mbele na mambo yote yatakuwa vizuri kabisa. Nikutakia weekend njema mtumishi.
Asante, Mungu akubariki pia.
Amen, ubarikiwe sana. Ya, unaizungumziaje ibada ya leo ya kwanza imetamatika hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple, na wewe bila shaka ulikuwa kwenye ibada ya leo.
Amen.
Unaweza kuzungumzia neno gani juu ya ibada ya leo?
Ibada ya leo kwa kweli ilikuwa ni ibada ya baraka. Binafsi imeweza kunijenga, imenitoa hatua moja ya kwenda hatua nyingine, ukizingatia kwamba mtumishi wa Mungu ambaye amehubiri, Mzee Alexander Benedict, ambaye amehubiri, kwa kweli amehubiri vizuri sana, na ujumbe ambao amehubiri ulilenga zaidi kumwamini Mungu na ikiwepo pia namna ya kuwa na imani. Katolea mifano ya watumishi wa Mungu kadhaa wengi ambao waliweza kusimama na Mungu na Mungu hakuwaacha. Akiwemo Ibrahimu, alisimama na Mungu na Mungu mwenyewe hakuweza kumwacha, pamoja na watumishi wengine wengi. Kwa kweli binafsi imenijenga na hisi kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Nimebarikiwa vizuri sana.
Oh yes, amebarikiwa katika ibada ya leo na mtumishi ameweza kufundisha vitu vizuri vingi, na amesema ametolea mfano wa Ibrahimu namna ambavyo alimngoja Mungu na Mungu akamtendea kwa wakati wake. Ubarikiwe sana mtumishi.
Amen, amen.
Ninamshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya ibada ya leo. Nimepata kibali cha kuwepo katika ibada ya leo na namshukuru Mungu kwa sababu amenihudumia pakubwa sana, na hasa katika upande wa kumtegemea yeye, kwa kutokana na jinsi ambavyo tumefundishwa siku ya leo ya kwamba imetupasa kumtanguliza kwanza Mungu kuliko mambo yetu, kwa sababu anasema tunapomtanguliza yeye na mambo yetu anatuzidishia. Amen.
Ya, tumtangulize Mungu katika mambo yetu, na tunapomtanguliza yeye na mambo yote tunazidisha. Neno gani moja kwa mtu ambaye hajaweza kufika kwenye ibada ya leo? Neno moja tu kwa mtu anayekutazama leo hii.
Neno moja naweza kusema ni kwamba ninampa pole sana mtu ambaye hajaweza kufika katika ibada ya leo, na ni msii tu ya kwamba ajitahidi kwa namna yote anavyoweza, awe na moyo wa kuhudhuria ibada, kwa sababu ibada ni jambo la msingi sana katika maisha yetu wanadamu, hasa tunaomwamini Yesu Kristo.
Ya, ibada ni jambo la msingi sana kwenye maisha yetu wanadamu, tunamwamini Mungu. Asante sana mtumishi.
Asante sana.
Okay, nikiripoti kutoka FPCT Mafiga Galilaya Temple, mji kasoro bahari.
Amen.
Kwa niaba ya wote walioandaa ripoti ya leo, kwako Emmanuel Studio za Kurasini kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine.